Parokia yetu teule pamekuwepo na hitaji kubwa la kitabu cha sala na nyimbo ili kuweza kuwa na ushiriki hai katika maadhimisho yetu. Baada ya kutafakari, tumeona ni vyema tutengeneze kitabu tutakachotumia hapa kanisani, watu waweze kufuatilia sala na nyimbo vizuri. Tumechagua kitabu hicho kiitwe Mungu Anaongea Nasi. Hebu rudieni. Kwani Mtaguso wa Pili wa Vatikano unatufundisha kuwa liturujia takatifu ni ibada kwa Mungu mkuu, ambapo waamini hupata mafundisho. Mungu anaongea na watu wake, na hivyo waamini kwa upande wao wanamuitikia Mungu kwa sala na nyimbo. Tumefanya mkusanyo huu kama familia inayosali tuweze kumuitikia Mungu anayeongea nasi katika sala na nyimbo. Kitabu hiki kina sala za mapokeo asubuhi na jioni, kina litania mbalimbali, kina novena ya Roho Mtakatifu, kina nyimbo za kumwabudu Yesu wa Ekaristi siku za Alhamisi asubuhi, Ijumaa za kwanza za mwezi na baraka ya sakramenti kuu Jumapili, sala ya huruma ya Mungu. Naamini kabisa na tunaamini kuwa kitakuwa kitabu muhimu sana kwa ustawi wetu wa kiroho. Hivyo Baba Askofu, hili ni tunda pia la msisitizo wako kuwa tuwe na kitabu cha kutumia wakati wa maadhimisho na hasa tunapoishi sinodi, tuweze kushirikishana yote na kutembea pamoja. Kwa heshima kubwa, Baba Askofu, nakuomba utusaidie kuzindua kitabu hiki ili kiweze kutumika na wanakaliwa na watu wengine. Karibu Baba Askofu.
Ee Mungu Mwenyezi uliye asili ya mambo yote mema, tunakushukuru kwa maandalizi ya kitabu hiki ambacho lengo lake kubwa ni kukusifu, kukupa shukrani, lakini bado kuendelea kuweka maombi yetu kwako kwa njia ya sala ya kitabu hiki. Tunakuomba upende kukibariki ili wale watakaokitumia waweze kustawishwa kiroho, waweze kustawishwa kimaadili, lakini pia kudumu daima katika kulipenda Kanisa Katoliki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa kwa jina la Kristo aliyezaliwa Mwokozi wetu na sherehe ya Mtakatifu Stefano ambaye